Changamoto mbalimbali ambazo zinaihusu sekta ya elimu na walimu Zanzibar.
Kila ifikapo tarehe 5 Oktoba, Chama cha Walimu Zanzibar ZATU huadhimisha Siku ya Walimu Duniani, ambapo maadhimisho hayo ni matokeo ya mapendekezo yanayohusiana na hadhi ya kazi ya ualimu yaliyopitishwa kwa pamoja kati ya Shirika la Kazi Duniani ILO na Shirika na Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi, Utamaduni UNESCO mwaka 1966. Akizungumza na waandishi habari, naibu katibu mkuu wa Chama cha Walimu Zanzibar Salim Ali Salim huko Kijangwani, wilaya Mjini, mkoa Mjini Magharibi, amesema maadhimisho hayo kitaifa yatafanyika tarehe 5 Oktoba katika uwanja wa Gombani ya Kale Pemba, ambapo mgeni rasmi katika maadhimisho hayo ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Walimu wa Zanzibar kwa kupitia Chama cha Walimu huadhimisha siku hiyo, na kauli mbiu ya Chama cha Walimu kwa mwaka huu ni Mwalimu Ongoza Mapambano Dhidi ya Unyanyasaji wa Mtoto. Kauli mbiu hii imewekwa ili kuwashajiisha walimu kutimiza majukumu yao ya ulezi wa watoto na kwa nafasi yao kuwaelimisha wazazi na wananchi juu ya athari za udhalilishaji wa watoto. Kwa mwaka huu maadhimisho hayo kitaifa yatafanyika tarehe 5 mwezi wa 10 2021 katika uwanja wa Gombani ya Kale Pemba, ambapo mgeni rasmi katika maadhimisho hayo anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Katika kuadhimisha siku hiyo, Chama cha Walimu Zanzibar ZATU kimeamua kushiriki kufanya usafi wa mazingira katika hospitali ya Makunduchi Cottage na katika bustani za Forodhani kwa Unguja na hospitali ya Wete na Abdallah Mzee mkoani Pemba, ambapo kazi hizo zitafanyika tarehe 28 mwezi huu.
Katika kuadhimisha siku hiyo, shughuli zifuatazo zitafanyika. Kwanza, usafi wa mazingira, ambapo ZATU imepanga kushiriki katika usafi wa mazingira katika hospitali ya Makunduchi Cottage na katika bustani za Forodhani kwa Unguja na hospitali ya Wete na hospitali ya Abdallah Mzee kwa Pemba. Kazi hizo za usafi zitafanyika tarehe 28 mwezi wa 9, yani kesho, na zitawashirikisha walimu na wananchi wanaoishi maeneo yanayozunguka sehemu hizo.
Sambamba na kongamano ambalo litawashirikisha walimu 100 katika ukumbi wa Idrisa Abdul Wakil.
Kutakuwa na kongamano ambalo litawashirikisha walimu wasiopungua 100 ambalo litafanyika tarehe 29 mwezi wa 9 2021 katika ukumbi wa Sheikh Idrisa Abdul Wakil Kikwajuni. Mada itakayojadiliwa katika kongamano hilo ni kuhusu hadhi ya mwalimu na kazi ya ualimu. Katika kongamano hilo, walimu watapata fursa ya kujadili na kutoa maoni na mapendekezo ambayo yatasaidia kuimarisha hadhi ya kazi ya ualimu. Tatu, tarehe 5 mwezi wa 10 2021 itakuwa ndio siku ya kilele cha maadhimisho hayo yatakayofanyika katika uwanja wa Gombani ya Kale Chake Chake Pemba.
Chama cha Walimu Zanzibar ZATU kitasherehekea siku hiyo, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni Mwalimu ongoza mapambano dhidi ya unyanyasaji wa watoto. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika video zetu. Nusra Khamis, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.